Uhali gani mtazamaji wa Gift Online TV, nikukaribisha tena katika kutazama kipindi chako pendwa cha Life Theater, maisha na upasuaji. Lakini siku hii ya leo tunapasua kuhusu masuala mazima ya afya ya akili. Tumeona matukio ni mengi ambayo yanaweza kuhappen katika mikoa mbalimbali. Kwa hiyo siku hii ya leo kaa tayari kutazama na kusikiliza upate kufahamu nini chanzo cha hayo yote ambayo yanatokea. Mimi ni Esther Mamkwe, nipo na Tobias Kisima, lakini pia nipo na mgeni humu ndani atakwenda kujitambulisha yeye peke yake ni nani, anafanya nini, na ndio atakwenda kusimamia siku hii ya leo mada ambayo inasema afya ya akili. Utakwenda kufahamu mengi kwa siku hii ya leo. Karibu sana.
Asante sana.
Ndio watazamaji wa Gift Online TV wangependa kukufahamu wewe ni nani, lakini pia unajihusisha na nini?
Naitwa Edward Mwenda Mseke, mimi ni mwanasaikolojia natokea shirika linaloitwa YEPAO ambalo tumejipambanua kutoa elimu ya afya ya akili, matibabu pamoja na ushauri.
Ndio. Ndio. Okay. Okay. Ndio.
Lakini pia tunatoa elimu ya athari za dawa za kulevya na ushauri pamoja na matibabu.
Okay.
Na kwenye matibabu tuna kituo kabisa ambacho kinaitwa Serenity Gate Rehab ambacho kinatoa huduma kwa watu walioathirika na dawa za kulevya ambao wako tayari kuachana na uraibu wa dawa za kulevya na uraibu mwingine.
Okay, sawa. Okay, sawa.
Yeah.
Sawa, mada mezani tunazungumzia afya ya akili kulingana na matukio ambayo sasa hivi yanakuwa yanatokea kila siku, kunakuwa na tukio jipya. Wewe kama mwanasaikolojia, nini chanzo ama sababu ya matatizo hayo ya afya ya akili?
Kwanza kabisa nishukuru kwamba hayo matukio yametokea, lakini yameleta msukumo wa kuja kutoa elimu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio maana tunasema kwenye jamii sio kila kitu kinachotokea kibaya kimelengwa kuwa kibaya.
Okay.
Kingine kinatokea kwa sababu ili watu wafikishiwe ujumbe.
Ujumbe.
Kwa hiyo tunapozungumza afya ya akili, tafsiri rahisi nitoe kwanza tafsiri rahisi, alafu nitoe changamoto iliyopo kwenye jamii kuhusiana na tafsiri kwanza.
Ndio. Ndio.
Tunaposema afya ya akili, tunazungumzia ustawi wa mtu kimawazo, kihisia, kitabia.
Ndio. Okay. Okay.
Tuelewane kidogo hapo.
Ndio.
Ustawi wa mtu kimawazo, kihisia, kitabia.
Ndio. Kitabia.
Uwezo wa mtu kukabiliana na changamoto mbalimbali kwenye maisha, lakini pia uwezo wa mtu kujenga mahusiano na watu na kuhusiana nao katika mahusiano yenye afya, lakini pia uwezo wa mtu kutoa mchango wake kwenye jamii inayomzunguka.
Ndio. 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 Okay.
Hayo ni mambo sita machache ambayo ni tafsiri ya afya ya akili.
Ndio.
Kwa nini nimetoa tafsiri? Kwa sababu jamii yetu ukisema tu afya ya akili wanakimbilia kufikiri ni ugonjwa wa akili.
Ndio.
Hapa nitoe wazi elimu kwamba ugonjwa wa akili ni jambo lingine na afya ya akili ni jambo lingine.
Okay. Jambo lingine.
Kivipi? Kwamba tunaposema ustawi maana yake ni mtu anawezaje kutengeneza mawazo yake, muundo wa mawazo yake ukoje, lakini pia hisia zake zikoje na tabia zake zikoje kwa ujumla.
Okay. Zikoje? Okay.
Kwa hiyo tukienda kwenye magonjwa ya akili huko ni kuna ngazi na kwenyewe kwamba afya ya akili imepata changamoto.
Changamoto.
Amepata changamoto kwenye mawazo, akapata changamoto kwenye hisia, akapata changamoto kwenye tabia, akapata changamoto kwenye kujenga mahusiano na watu wengine, lakini pia akashindwa kuwa na ustahimilivu wa kukabiliana na changamoto mbalimbali kwenye maisha.
Okay. Okay.
Napenda kuna kitu kimoja kinazungumzwa sasa hivi ambacho ndicho afya ya akili, kwamba ukiona kuna tukio limetokea, watu katika sababu tatu zitakazotajwa, moja watasema ni wivu wa kimapenzi, lakini mbili watataja changamoto za afya ya akili.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo haya mambo yote mawili yana ukweli ndani yake, ambao sasa tunapotoa elimu lazima watu wajue kwamba je, nimepata changamoto kwenye mawazo, nini kinaweza kikatokea, na mwisho wa siku tabia yangu itakuwaje, na pengine ikapelekea mtu kutoa uhai au kufanya tabia ambazo sio zinazostahili kwenye jamii yetu.
Mm. Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo ndo tafsiri ya afya ya akili.
Ndio.
Yeah.
Sawa, nitajuaje au nitamuonaje mtu kwamba ana afya ya akili, changamoto ya afya ya akili?
Kwanza kabisa tusiende kwenye changamoto kwanza.
Mm.
Tuzungumzie kabla ya changamoto, nizungumzie utajuaje huyu mtu ana ustawi wa afya ya akili.
Okay.
Kwa sababu huko ndo tunakotakiwa kuwekeza sehemu kubwa, na elimu yetu tuwekeze kwenye kustawisha kuliko kusubiri matokeo ya uharibifu yaliyotokea.
Sana. Okay.
Kwanza Mfumo wa mawazo ulivyo, lazima mtu awe na uwezo wa kujiuliza, hivi mimi nivyo hivi Tobi, mimi ninavyowaza kila siku ndivyo ninavyotakiwa kuwaza.
Okay.
Kuwaza kivipi? Kuwaza kuhusu wewe mwenyewe. Yaani wewe Tobi unafikiri nini kuhusu wewe?
Okay.
Alafu tukija sasa kwenye masuala ya kiroho kwenye Biblia, ukisoma kwenye Mithali, Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Mm.
Kwa hiyo tafsiri ya wewe mawazo yako ni vile unavyojiona kwa huku nje, kwamba unaona unatosha au unaona unapungua, unaona watu wanakudharau, unaona watu wanakuheshimu, au unaona watu wanakuchukulia poa.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Yale mawazo.
Mm.
Sasa tunapozungumzia mawazo sasa ndo tunakuja, ukiwaza kwamba watu wanakuchukulia poa, unaanza kupata hisia za wasiwasi, kwamba ukikaa sehemu unaona kama mbona hapa nimekaa kama nimekaa na watu ambao sio sahihi, kwa sababu wananichukulia poa.
Okay. Mm.
Tobi, wewe ukienda kwenye mkusanyiko fulani, namna watu watakavyokuchukulia ndicho utakachojaji kulingana na watu wanavyokuchukulia.
Mm.
Kwa mfano, ukienda sehemu ambayo unaheshimika sana, unaweza usiwe mzungumzaji sana kwa sababu unaheshimika.
Yeah. Mm.
Lakini ukienda sehemu ambayo watu wamekuchukulia kwamba ni mtu wa kawaida, wanakudharau, unaweza usiongee au ukaongea vitu ambavyo vinaudhi kwa sababu heshima yako kama binadamu haujapewa.
Mm.
Kwa hiyo tukizungumzia ustawi wa mawazo ndipo tunaweza tukasema sasa mtu akiwa hana ustawi wa mawazo ndo hapo changamoto za afya ya akili zinaanza.
Okay. Inaanzia.
Kwa mfano, Biblia inavyosema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Okay. Mm.
Ukiona mtu anasema watu wananidharau, ujue nafsini mwake ndicho anachokiona kwenye macho ya watu.
Okay.
Unajua mtu anaweza kukudharau lakini ukapotezea.
Mm.
Unapotezeaje? Ni kwa sababu kwenye nafsi yako dharau haipo, ila yule mtu anakupa dharau.
Okay. Dharau.
Kwa mfano, mimi nikikutana na mtu akisema naona watu wananidharau, huwa namwambia hivi, wewe ndo unavyoona, lakini inawezekana isiwe.
Mm. Hivyo.
Au ukikutana na mtu anakuambia mimi naona watu wananitazama sana. Hivi unajua macho kuwa wazi haimaanishi yanaona.
Yeah.
Sio, umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo namna tunavyotafsiri mambo ndo tukifika sasa kwenye kuwaza tofauti, kwa sababu utimamu au umekosekana, unahisi kuna vitu vinapungua, hapo ndo dalili mojawapo ya afya ya akili.
Mm. Mm. Afya ya akili.
Kwa hiyo afya ya akili dalili mojawapo ni kwamba kupata changamoto kwenye namna mtu anavyowaza.
Okay.
Kwamba kwa nini unawaza hivi? Hivi ushaijiuliza Tobi, kwa nini kuna vitu unaamini kwamba vinawezekana na kuna vitu unaamini haviwezekani? Sio kwamba vyote haviwezekani, kuna watu hivyo vitu ambavyo wewe unaona haviwezekani, kuna watu wanavifanya.
Kwa vinawezekana. Yeah.
Tena ukiwaambia wanasema, ah, mimi mbona unabonyeza hapa, unabonyeza hapa na pale.
Mm.
Alafu unasema, mimi siwezi. Ni kwa sababu ndivyo unavyowaza.
Yeah.
Kwa hiyo hata watu wakikuamini kwenye hicho kitu, utasema mimi hiki kitu siwezi.
Siwezi.
Mm.
Kwa hiyo namna unavyowaza, hapo ndio changamoto inapoanzia. Kwa hiyo dalili mojawapo, mawazo ya mtu katika kutafsiri mambo yakoje.
Mm.
Mm.
Okay.
Na hatuwezi kufanya mambo nje ya tunavyofikiri. Tobi, wewe umefika hapa ulipo, umekutana na mimi kwa sababu ya mawazo yako yalivyokupelekea mpaka leo ukakutana na mimi.
Ndio.
Okay.
Mimi leo nimekuja hapa kwa sababu ya mfumo wa mawazo yangu ambayo umejikusanya pamoja mpaka ukanielekeza kwamba leo tarehe hii 22 inabidi uelekee huku.
Mm.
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 Ningeweza kusema kwamba mimi sitaki kusoma saikolojia
Mm.
Yeah.
kwa sababu labda ni ngumu, labda
Ndio.
Okay.
siielewi, isingenileta hapa.
Yeah. Mm.
Lakini mimi niko hapa leo kwa sababu ya mawazo nilionayo.
Yeah.
Na kesho na kesho kutwa nikionekana mahali pengine, mtu asiseme tu pale nimefika kwa bahati mbaya.
Mm.
Mawazo yangu jinsi ninavyowaza kwamba nikitoka hapa niende wapi, niende wapi, ndio yatakayonipeleka.
Mm.
Kwa hiyo kwa sehemu kubwa changamoto inaweza ikaanzia, dalili ya kwanza
Mm.
Mm.
ni kwenye namna mtu anavyowaza.
Ndio.
Okay.
Yes.
Na ili sasa mimi niwaze, umezungumza kwamba mimi naweza nikawaza Tobi ananidharau, kumbe hata Tobi anidharau. Nini kifanyike ama nifanye nini ili nitoe yale mawazo potofu kwanza kwangu kwa ajili ya kumwazia mtu mwingine?
Okay. Kila kitu ambacho unaweza kukibadilisha ni kile ambacho kimeanzia ndani yako.
Okay.
Ndio maana tunasema vitu vyote ambavyo unaweza kuvicontrol ni vitu ambavyo viko ndani yako. Ikiwa kimojawapo ni namna unavyowaza kuhusu wewe mwenyewe,
Mm. Okay.
Mm.
kuhusu mazingira na kuhusu watu wengine.
Mm. Okay.
Kwa mfano, ukianza kushughulikia mawazo yako ndani yako, utakuja kugundua vitu vingi sana unavichukulia katika namna ambayo sio.
Okay.
Kwa mfano, nimetoa mfano wa ule mstari wa Biblia, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Alivyo.
Kuna namna tunatakiwa kujifunza pia namna ya kufikiri.
Okay.
Kuna kitabu kimoja nimewahi kusoma kinasema change your thinking, change your life. Yani badilisha namna unavyofikiri, badilisha maisha yako.
Mm.
Ndio.
Okay.
Mimi Ndio kitabu pekee ambacho nimesoma chapter moja ya kwanza, na ndio chapter pekee ilinisaidia kubadilisha namna mnavyofikiri. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa kuna vitu nachukulia katika namna ambayo sio sawa.
Okay. Sio, okay.
Kwa hiyo mawazo yanageuzwa kwanza na vitu ambavyo vinasababisha mawazo yako yafanye kazi.
Mm. Okay.
Kwa mfano, mazingira unayoishi yana namna yanavyokushape wewe kuwa na mawazo ya namna fulani.
Ndio.
Hivi unajua ukiwa unaishi kwenye jamii ambazo zina umaskini uliopitiliza, ndivyo ambavyo mawazo yako yanakuwa shaped, yanakuwa yametengenezwa.
Okay. Yeah.
Uamini kwamba kutokula inawezekana ni kitu cha kawaida.
Cha kawaida.
Sio, umenielewa?
Ndio.
Lakini pia kulala katika sehemu mbaya ni maisha ya kawaida.
Mm. Okay.
Mawazo yanakutengeneza kulingana na mazingira. Lakini jambo lingine, una maarifa ya namna gani yanayoweza kukusaidia kuwaza katika namna chanya.
Okay.
Vitu unavyosoma, unajua tofauti ya mtu anayesoma au kujifunza na mtu ambaye hajifunzi kabisa inakuja kwenye utekelezaji wa mawazo alionayo katika vitu anavyojifunza.
Okay.
Kwa mfano, kuna watu tunaona kwenye mitandao ya kijamii wanaongea, wanafundisha.
Mm.
Unaweza ukafurahia sana anachokufundisha.
Ndio.
Lakini ushawahi kujiuliza yeye amekitoa wapi? Watu wengi huwa tunafikiri huyu mtu ana akili nyingi sana.
Mm.
Lakini hivi vitu vipo. Sio, umeelewa?
Ndio.
Vipo kwa sababu mtu ameamua kujifunza, kuwekeza muda wake kujifunza.
Funzo.
Na ndio maana pia napenda kuitumia sana Biblia.
Okay.
Biblia ukisoma kwenye kitabu cha Amosi nafikiri, nasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Okay. Kosa maarifa. Okay.
Kwanza mimi kutoka kwenye kujua kwamba wanaangamia au kuangamizwa ilibidi nisome.
Mm. Yeah.
Watu wengi wanasema watu wangu wanaangamia. Unajua ukisema kuangamia
Ndio.
Mm.
maana yake kuna kitu ambacho kinamkumba kila mtu.
Yeah.
Ila ukisema kuangamizwa maana yake kuna watu ambao hawahusiki kwenye hiyo sentence.
Kwenye hicho. Yeah.
Kikubwa ni maarifa.
Ndio.
Kwa hiyo unajifunza nini?
Okay.
Unasikiliza nini? Unaona nini? Kwa mfano huwa nafundisha kwenye makanisa nawaambia, sawa, hauna hela ya kununua vitabu kujifunza.
Mm.
Unajua ukiona mimi nikiona duka la vitabu huwa nasikia moyo wangu unaenda kasi.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu unajua humu kuna kitu ambacho kinatakiwa kikomboe nafsi yangu, kiko humu ndani kwenye hili duka.
Okay. Yeah.
Na vingine ukuta vinauzwa bei ndogo sana, lakini watu wanaona, yani mtu analinganisha bei ya chakula kwamba ninunue kitabu cha 15,000 wakati naweza nikaenda nikala mbuzi kitunguu.
Okay. Mm.
Ubongo huwa hauchoki kula, ila tumbo huwa hata ulilishe vipi halitosheki. Kwa hiyo vitu unavyojifunza, unatafuta maarifa kwa kiwango gani?
Mm.
Yaani unavyotafuta maarifa ndivyo ubongo unakuambia kwamba kuna kitu hakiko sawa, kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo kuna mahali ambapo tunatakiwa tujifunze kuweka maarifa.
Okay.
Lakini sio hivyo tu. Watu gani unaohusiana nao?
Okay.
Unajua wanasema ukiambatana na watu watano ambao wana mafanikio kwenye eneo fulani, wewe utakuwa mtu wa sita kufanikiwa kwenye hilo eneo.
Mm.
Kwa nini?
Yeah.
Kwa sababu wale watu unaoambatana nao wana tabia ya kukubadilisha namna unavyofikiri.
Okay.
Unaweza ukaanza kuona hili jambo linaanza kuwezekana kwa sababu ya tu ya kuambatana na watu ambao wana mitazamo chanya.
Mm.
Kwa mfano Tobi, ukitaka kujua kwamba unakoelekea ndiko au usiku, waangalie marafiki zako unaohusiana nao.
Yeah.
Utakuja kugundua hapa mwisho wa siku tutakuja kugombana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu maisha yatakuwa hayaendi.
Mm. Tofauti.
Kwa hiyo mwisho wa siku unatakiwa ubadilishe yale mazingira, ubadilishe wale watu. Hapo utakuwa umebadilisha namna ya kufikiri. Kwa hiyo watu wanaoambatana na wewe wana nafasi kubwa sana ya kukufanya uwe na mawazo ya aina fulani.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, mtazamaji, tunapewa nguvu na maji ya uzima, na maji haya yanapatikana katika huduma ya Mlima Moria Ministry tu na sio mahala pengine. Huduma ya Mlima Moria Ministry inapatikana maili 6 Msasani mkoani Kilimanjaro. Ili uweze kufika hapa moja kwa moja, kama unatoka Moshi mjini, panda gari inayokuja maili 6, shuka kituo cha mashine. Ukirudi nyuma kidogo utaona bango kubwa kabisa la huduma ya Mlima Moria Ministry. Ukishuka na barabara hiyo moja kwa moja utaona kanisa, utakuwa umefika katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Lakini kama unatoka Arusha vile vile pia utapanda gari na kuja Moshi, utashikia pia kituo cha mashine, utavuka barabara, utasogea mbele kidogo, utaona bango kubwa la huduma za Mlima Moria Ministry.
Moja kwa moja ukishuka na barabara hiyo utaona kanisa, utakuwa umefika katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Siku za ibada ni siku ya Jumatano, siku ya Ijumaa pamoja na siku ya Jumapili. Jumatano na Ijumaa ni kuanzia majira ya saa 8 mpaka majira ya saa 11 za jioni. Lakini siku ya Jumapili ni kuanzia majira ya saa 6 mpaka majira ya saa 10:30 za jioni. Karibu katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Moja kwa moja tunaendelea na kipindi chetu ambako kwa siku hii ya leo tunafundishwa au tunaweza kuelekezwa moja kwa moja kuhusiana na swala zima la afya ya akili. Kwa hiyo endelea kutufuatilia vizuri zaidi. Sasa moja kwa moja tungeweza kuelekea kwenye changamoto.
Tunapozungumzia afya ya akili tunasema la kwanza ni ustawi, lakini kuna vitu vinaweza vikasababisha mtu akaingia kwenye changamoto, kwa sababu ili mtu awe ni mgonjwa wa akili lazima apitie kwenye hatua tatu.
Yeah. Okay.
Hatua ya kwanza ni changamoto.
Ndio.
Changamoto kivipi? Changamoto inakuwa ni zile hali ambazo anakutana nazo mtu za muda alafu zinaisha.
Okay.
Kwa mfano, huwa natolea mfano, unajua inakaribia mwisho wa mwezi.
Yeah.
Kienda benki au kiingia kwenye ATM, alafu kaingia pale ukaweka kadi yako, ikakuonyesha kwamba hautaweza kukamilisha huu muamala, hauna fedha ya kutosha.
Mm.
Ile hali utakayoipitia pale ukiwa pale kwenye ATM, ile ni changamoto.
Yeah. Mm.
Si umeelewa eh?
Ndio, ndio.
Yeah.
Na hatutarajii kuchukua muda mrefu, kwa sababu baada ya muda utaanza kujiuliza maswali, kwa nini hela yangu haijaingia? Kwa nini mshahara wangu haujaingia?
Mm.
Baada ya hapo utawapigia simu wenzako ambao huwa mnapeana mshahara au utapata hela, watakwambia hata sisi haijaingia. Unaona hiyo changamoto inafanya nini?
Yeah. Inapungua.
Inaisha. Lakini ukienda hatua ya pili inakuwa ni matatizo.
Okay. Okay.
Matatizo ni maana ya kwamba kuna jambo limetokea, limekuchukua muda mrefu zaidi kuendelea kuishi nalo.
Okay.
Kwa mfano, kitu kimojawapo kinachoweza kusababisha matatizo ya afya ya akili ni stress au msongo wa mawazo.
Mm. Yeah. Okay.
Msongo wa mawazo uko kama hii glass. Naweza kutolea mfano. Msongo wa mawazo uko kama hii glass.
Ndio.
Sisi hapa ndani hakuna mtu ambaye hawezi kuibeba hii glass.
Okay.
Hii glass haifiki hata nusu kilo uzito wake.
Yeah.
Na kwa sababu unaenda kwenye matatizo, mimi nikibeba hii glass ndani ya dakika 2 na kairudisha pale ndo changamoto. Kwa sababu kuna kitu nimeshika, lazima nihakikishe nimekishika vizuri, baada ya muda kinitoke.
Mm. Mm.
Ikifika kwenye level ya matatizo, nimekaa nayo hii kwa muda mrefu kiasi ambacho inanipelekea kuanza kuona mbona nimeshika muda mrefu. Na naomba niwaambie, ikifika kwenye matatizo ni kwamba tatizo sio stress.
Mm.
Tatizo ni stress umekaa nayo kwa muda gani.
Okay. Kwa muda gani?
Kwa mfano, mtakuwa mashahidi kama mmesoma shule zile za kawaida.
Mm.
Kulikuwa kuna adhabu moja inaitwa kuita mvua.
Yeah.
Unapiga magoti, unaulizwa na mwalimu, unachagua kuita mvua au ni kuchape fimbo? Wewe unachagua kuita mvua kwa sababu fimbo itauma sana, si ndio?
Mm. Kuita mvua. Yeah.
Sasa mwalimu akikupa adhabu ya kuita mvua, ukianza kuita unaona ni zoezi rahisi.
Mm.
Alafu mwalimu akaenda darasani kufundisha kukwambia usitoke hapo mpaka nije.
Ndio.
Ikifika nusu saa unaweza ukawa unatoa jasho au unalia, lakini unaita mvua.
Mm.
Au ukafika mahali ukashindwa hata kuita mvua yenyewe, mvua inakuwa inakunyeshea sasa.
Mm.
Kwa hiyo ule muda unaozidi kuita mvua ndo tatizo linazidi kuwa kubwa.
Kubwa.
Kwa hiyo mara nyingi stress sio tatizo, ila umekaa nayo kwa muda mrefu kiasi gani.
Ndio.
Mm.
Tunavyoenda hatua ya tatu, tunasema ugonjwa sasa wa akili.
Okay.
Kwa maana ya kwamba ilikuwa changamoto, imekuja matatizo, sasa ni ugonjwa. Na watu wengi wanafikiri stress ni kitu kidogo, lakini kwa sababu wanakaa nacho muda mrefu, kinafika wanakuwa mpaka wanakuwa wagonjwa wa akili.
Mm. Wagonjwa.
Sasa hii ni elimu kubwa ambayo inahitaji mtu kuielewa kwamba maisha yetu yana stress.
Okay. Okay.
Maisha ni stress.
Ndio.
Na msemo huwa nautumia, maisha yakikosa, ukiona huna stress kwenye maisha, ujue maisha yako kuna mahali yanakosa ladha.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu hata ukisoma Biblia inasema duniani mnayo dhiki, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Maana yake ni kwamba duniani maisha yamejaa changamoto.
Mm.
Kwa hiyo ili tuweze kuishi na hizo changamoto, inabidi tujifunze namna ya kuishi na changamoto ili hali bado tunafanya nini? Tunaishi.
Ndio.
Yes.
Kwa hiyo ili tuende kwenye ugonjwa sasa, ni kutokukubali kwamba maisha yana changamoto, natakiwa niishi katika namna gani.
Mm.
Kwa mfano, watu wengi wanaona kama labda kuna visababishi vingi, kwa mfano hata mahusiano na fedha muda na vitu kama hivyo, kunakuwa na changamoto nyingi.
Mm. Mm.
Lakini nikwambie kitu, hivyo ndio vitu ambavyo unatakiwa kuinteract navyo kila siku. Kwa hiyo ukubali kwamba unatakiwa ujifunze njia sahihi za kudili na stress zako katika level ile ya mwanzo ya changamoto, level ya pili ya matatizo, na hata ukifika kwenye level ya ugonjwa ujue kabisa ninaweza kwenda kwa wataalamu nikapata msaada, kama ni daktari akakuandikia dawa, lakini pia ukaenda kwa mwanasaikolojia akazungumza na wewe, mkatengeneza mpango kazi wa kutibu hizo kuanzia kwenye changamoto, matatizo pamoja na ugonjwa.
Okay. Changamoto, ugonjwa. Okay.
Yes.
Sawa, na kutokana sasa mtu kwa nini unafika hatua ya wewe mpaka kujiua? Mimi nimeachana na mpenzi wangu, hatua ninayokimbilia ni kujiua. Kwa nini inakuwa hivyo?
Naomba urudie useme ni mfano, kwa sababu kuna vitu ukitamka unajua vina yeah, mfano.
Mfano. Yeah.
Sasa unajua tatizo moja kibiolojia na kimazingira na kisaikolojia.
Okay.
Tatizo lile lile likimpata mtu A, tatizo lile lile likimpata mtu B, tatizo lile likimpata mtu C, katika kutafsiri matatizo tumetofautiana.
Mm. Okay. Ndio.
Lakini pia inategemea uelewa wa mtu kuhusiana na mwenendo wa maisha yake na anatafsiri maisha ya mahusiano au mapenzi kama ni nini.
Okay.
Kwa mfano, kuna watu wakiingia kwenye mahusiano wanasema nife mimi tufe wote.
Yeah.
Sio, umeelewa?
Mm.
Kuna wimbo mmoja huwa unaimba anasema ukifa tufe wote tuzikwe wote, si ndio?
Yeah.
Hii ni kuiaminisha nafsi yako kwamba wewe uko tayari kufa kwa ajili ya hayo mapenzi, si ndio?
Ndio.
Lakini lazima tujue kwamba kila kitu chenye mwanzo kinaweza kuwa na mwisho, hata kama wewe haukutarajia kwamba kitafika mwisho.
Mm. Mwisho.
Kikubwa hapa tujifunze kuishi na maisha yenye changamoto wakati tukijifunza mbinu sahihi za kutatua changamoto tunazopitia.
Pitia.
Hapa kinachotupishanisha hapa watu watatu tofauti ni kwamba mmoja nakumbuka nilitoa mfano pale mwanzoni, amekutana na mtoso wa mapenzi, lakini amekubali kwamba maisha yanaweza yakaishia njiani.
Okay. Ndio. Yeah.
Hata safari wakati mwingine huwaga inaishia njiani. Unaweza ukawa unasafiri unaenda Dar es Salaam, ukafika hapo katikati ya Same gari likapasuka tairi.
Mm. Ndio.
Hiyo safari inaweza ikachelewa au inaweza ikaishia hapo hapo.
Ikaishia hapo.
Hata mahusiano ndivyo yalivyo, kwamba unaweza ukafikiri kwamba utafika mpaka kuoa, lakini mwenzako akafika katikati akagailisha mambo.
Okay. Mambo.
Tuweke nafasi ya kuwa disappointed kwenye baadhi ya mambo, hasa kwenye mahusiano.
Okay.
Natolea mfano hii chupa ya maji.
Ndio.
Sio kwamba waliokuwa wanaweka maji hawakutaka kuyajaza mpaka juu, ila wameweka hiyo nafasi kwa ajili ya kupumua.
Okay. Yeah.
Kwa hata sisi kwenye maisha yetu yoyote tunayoingia, iwe ni kazi, iwe ni ajira, iwe ni nini, iwe ni biashara, weka nafasi ya kuwa disappointed. Yaani usiseme kwamba mimi mtu wangu hawezi kunifanyia 1 2 3 kwa sababu mimi nampenda sana.
Okay.
Sasa yeye ndo amefanya. Sio umeelewa?
Mm.
Au yeye ameahirisha safari. Kwa hiyo tujifunze njia sahihi za kudili na changamoto tunazopitia.
Okay.
Sisemi kwamba haiwezekani mtu kudili na hizo changamoto. Nimesema pale mwanzoni pale wakati nazungumza kwamba ukiona unapitia changamoto, tafuta msaada wa kisaikolojia, tafuta msaada wa kiroho, unaweza ukapata msaada.
Ndio. Okay.
Usifike mahali ukaamini kwamba tatizo limejitokeza basi kila kitu ndo kimeishia hapo.
Ndio.
Maisha lazima yaendelee.
Okay. Yaendelee.
Yeah.
Okay.
Sawa, katika wimbi la afya ya akili, pengine ni jamii gani ambayo inaongoza? Hususan ni watoto, vijana au wazee?
Ukiangalia takwimu zinavyoonyesha, vijana wanapitia changamoto nyingi sana.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu wana maisha fulani ambayo yanawapeleka kwenye mfumo wa kiutekelezaji zaidi. Kwa mfano, vijana wakishafika kwenye level ya ujana, kuna masuala mazima ya kujiingiza kwenye mahusiano ili kuja kuleta ndoa, lakini pia wana masuala ya kazi, wana masuala pia ya kifamilia, pressure za familia.
Okay. Mm. Ndio.
Unajua kuna familia ambazo yani wewe kijana haipiti siku hujasemwa kwamba hizo unafanya vibaya, kwamba mbona wewe hatuoni kitu fulani, mbona wewe hatuoni kitu fulani.
Mm.
Lakini pia jamii yetu ya vijana wa sasa hivi ina ongezeko lingine la tatizo kwa sababu kuna mitandao ya kijamii.
Okay.
Kwa mfano, nilikuwa namtania Esther hapa kwamba nimemuona amepost.
Mm. Mm.
Unajua ile mimi nimechukulia kama nimemwambia ni kuondokana na changamoto za afya yake, yani kuondoa stress.
Okay.
Mm.
Okay.
Lakini kuna mtu mwingine leo imemuuma Kwamba Esther anawezaje kufika mpaka hapa anafanya hivi vitu na nimesoma naye alafu mimi nashindwa kufanya hivi.
Mm.
Okay.
Kwa ile exposure ya mitandao ya kijamii inatupelekea saa hizi tatizo kuwa kubwa zaidi. Na watu hawajui kwamba juzi nilikuwa namtania mtu mmoja nikamwambia, tulikuwa tunakula mahali, nikamwambia kuna mtu akasema tupige picha, akaja kutupiga picha. Mimi nikamtania nikamwambia sisi siku hizi vijana wa siku hizi tunaposti kabla hatujaanza kula.
Mm.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo exposure ya mitandao ya kijamii ndo watumiaji wengi ni vijana.
Yeah. Mm.
Unajua kuna wazee anaweza kaamka asubuhi mpaka akafika saa 8 mchana hajawasha data na hajui kama zimewaka au hazijawaka.
Yeah.
Lakini vijana wa sasa hivi akiamka hawezi kuangalia mlango umefungwa au hujafungwa, ila yuko tayari kuangalia nini kimepostiwa.
Simu.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo kundi la vijana liko kwenye changamoto kubwa kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo sio halisi lakini viko kwenye maisha tunayoishi.
Ndio.
Sio, umeelewa?
Okay.
Ndio.
Ndio.
Na kijana ana maswali mengi ambayo majibu yake anajijibu wakati mwingine yeye mwenyewe.
Okay.
Na bahati mbaya jamii yetu haijaweza kujibu maswali ya vijana kwa sababu wazee wetu na wao hayo majibu waliyajibu pasipo kujua kwamba wanajibu maswali.
Mm. Okay.
Yaani maisha yetu yamekuwa ni kama ya kubahatisha bahatisha hivi. Kwa mfano, watafute wazee wote waambie mimi ni kijana naomba mnipe miongozo ya maisha.
Mm.
Watakwambia maisha ndivyo yalivyo. Si umeelewa? Yaani wanakupa experience ya wao kwamba waliishi vipi.
Yeah.
Mimi kuna wakati nifika mahali nilikuwa naona kwamba labda wazazi wangu hawajanifundisha baadhi ya mambo.
Yeah.
Lakini nikiangalia nyuma na wao hawakufundishwa. Kwa hiyo sisi kizazi hiki tunatakiwa tujue kwamba tunawezaje kumsaidia kijana mwenzetu, tunawezaje kumsaidia mtoto ambaye atakuja kuwa kijana kwamba maisha yakoje uhalisia wake.
Okay. Okay.
Kwa hiyo niseme tu kwamba kundi ambalo lina changamoto ukiangalia kwa sehemu kubwa hata ya matukio yaliyotukia ukiangalia ni chini ya miaka 50, ambao kwa wengi ni vijana.
Mm. Yeah.
Na ukiangalia kwa sehemu kubwa hata sensa ya mwaka 2022 inaonyesha vijana ni kundi kubwa.
Mm. Ni wengi.
Hata athari za dawa za kulevya ukiangalia umri unaoanzia ni miaka 15 mpaka 25, hapo katikati unakuta ndo wengi wameathirika, kwa sababu pia kwenye matumizi ya dawa za kulevya wanatibu afya ya akili kwa kutumia vilewesho na nini, kwa sababu ya changamoto wanazopitia, stress, kukosa kazi, kuonekana kwenye jamii hawana thamani na vitu kama hivyo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo vijana wako kwenye changamoto kubwa, na elimu tunatakiwa tuwekeze kwa vijana ili tuwe na kizazi ambacho kina ustawi zaidi.
Mm. Sawa, takwimu zinaonyesha kwamba ni vijana, lakini kwa nini sio vijana wa kiume? Idadi kubwa inakuwa ni idadi ya wanawake.
Tafiti tunatakiwa tuzifanye ambazo zinaweza zikatupa namba halisi, kwa sababu huwezi kusema jambo kwamba ni asilimia hii na hii bila kufanya utafiti.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kuna tafiti zinatakiwa ziwekezwe katika kujua kwamba je, tatizo ni kubwa kiasi gani na kwa vijana wa umri upi, ili hata tunapotoa elimu tujue kabisa tukienda kwenye kundi la vijana wenye umri huu tutawapata wengi na tutawapa elimu ambayo ina.
Yeah. Yeah. Mm.
Kwa hiyo tunatakiwa kuwekeza kwenye tafiti. Tuko tayari kama shirika pia kufanya tafiti kwenye hilo.
Okay.
Hata Gift Online TV mkisema bwana tutasponsor hiyo research, tunaweza tukafanya, sio lazima tufanye nchi nzima, tunaweza tukafanya mkoa wa Kilimanjaro au tukafanya mkoa wa Arusha, tukaja na takwimu kwamba kwenye mikoa ya kaskazini, mkoa mmoja wapo ni Kilimanjaro, vijana wameathirika wa kike au wa kiume kwa asilimia hii hapa.
Ndio. Yeah. Mkoa wa Kilimanjaro. Okay. Yes.
Kwa hiyo tunatakiwa kuwekeza kwenye tafiti tuweze kutoa majibu ambayo ni sahihi zaidi.
Sawa, kuna kundi gani ambalo linaathirika? Achana upande wa vijana, nikimaanisha kwamba ni watu wa aina gani ambao wameachika kwenye mahusiano, ambao wamefiwa na wenza wao, ambao ni wazazi wanaishi wenyewe, au ni vijana ambao hawana pa kukimbilia, pa kujieleza, aidha wazazi ama walezi.
Ya, niseme kubwa kwa sababu tulisema ni vijana.
Mm.
Kwa sehemu kubwa unaweza ukaona vijana hawana sehemu ya makimbilio.
Okay.
Na bahati mbaya ni kwamba jamii inaona vijana wako salama, kama ambavyo inaona watoto wako salama sana kwenye masuala mbalimbali.
Okay. Yeah.
Lakini tumesikia hata juzi jana, tumesikia Arusha kuna tukio limetokea la mtoto wa miaka 8.
Ndio.
Unaweza ukaona kwamba kuna namna ambayo vijana ni mahali ambapo panahitaji uwekezaji sana wa kifikra na masuala mazima ya afya ya akili.
Okay. Ndio.
Kwa nini? Nilisema pale mwanzoni kwamba kijana ana maswali mengi na majibu jamii haijaweza kumpa majibu yale yanayofaa.
Yeah. Ndio.
Kwa mfano, tukizungumza kwenye swala la mahusiano, sisi kwa jamii zetu za Kiafrika hakuna wazazi wanaozungumza na vijana wao kuhusiana na mahusiano.
Okay. Yeah.
Kama wapo, basi wachache sana.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu huo utamaduni hatuna.
Hatuna.
Unajua, ukifuatilia babu yako alivyoishi, aliishi kwa kupapasa.
Mm.
Amezaa wazazi wako ambao ni baba yako au na mama yako, na wenyewe wamefika mpaka level ya kuingia kwenye mahusiano. Mimi niseme ule ukweli, mpaka naingia kwenye mahusiano nilikuwa sijapewa elimu na mtu yeyote. Yaani tunabahatisha, yani unaambiwa na rafiki yako kwamba wewe sasa hivi unatakiwa uwe na mahusiano bwana.
Mm.
Hakupi sababu ya nini, kwa nini uwe na mahusiano. Ikifika wakati wa kuoa, unaambia, "Oh, unasubiri nini bwana?"
Yeah.
Lakini hakupi mwangaza kwamba hapa inabidi uende katika hatua 1, 2, 3.
What?
Ndio.
That okay.
Sio, umeelewa? Hizo hatua yeye hazijui kwa sababu yeye anajua mwisho wa siku unatakiwa uwe na mke, uwe na watoto.
Mm. Mm.
Na ndio maana hii migogoro wakati mwingine ya kifamilia inashindwa kutatuliwa na familia kwa sababu wanafamilia hawakushiriki katika kumwandaa muoaji na muolewaji.
Okay.
Hata kwenye malezi hatuwekezi kwamba Esther, wewe wakati unalelewa wazazi wako walikuwa wanajua wanalea binti, lakini hawajawahi kufikiria kwamba wanalea mke wa mtu.
Yeah.
Hawajawahi kufikiria kwamba wanalea mzazi ajaye.
Okay.
Na mara nyingi kwa tunasema unavolea mtoto hakikisha unajua kwamba unamlea katika nyanja nne.
Okay.
Unamlea kama mtoto wako moja, unamlea kama mke au mume ajaye mbili, unamlea kama mzazi ajaye tatu, unamlea kama mwanajamii ajaye nne.
Mm.
Wazazi wengi wanalea kama mtoto wake.
Okay. Mm.
Ndio maana nafikiri analea kumbe anamlinda. Sio, unanielewa?
Okay.
Ndio.
Ndio.
Kwa maana ya kwamba mimi nikiwa namlea mtoto wangu wa kiume kama ni mume ajaye na mzazi ajaye, nakuwa makini sana.
Okay.
Kuna vitu nitakuwa nawekeza kwake kwa sababu najua mwisho wa siku atakuja kuwa mlezi, atakuja kuwa mume, atakuja kuwa mke. Kwa hiyo ukiangalia jamii zetu sasa hivi yenyewe, hata ukianza kutafuta vitabu vya malezi vya Kiswahili ndio vinaanza kujitokeza sasa hivi.
Yeah.
Tulikuwa tunalea tunasema by default, yani wewe ukizaa mtoto unampa chakula, unampa malazi, unampa na mavazi. Lakini tunasahau kwamba kuna hitaji la nne ambalo la kihisia ambalo ndo mahusiano,
Okay.
afya ya akili inakuja humo. Yaani sasa hivi wewe unaweza ukamlea mtoto wako kumjenga kiafya ya akili.
Okay.
Kwamba unamfundisha nini, unamwambia nini, kitakuwa nini mwishoni, kitamtengenezea kitu gani. Wewe unaweza ukatengeneza, kwa sababu mtoto unapomwambia kitu ni mbegu unaotesha ndani yake. Kwa mwisho wa siku akija kwenye jamii, akianza kuwa strong kwenye masuala ya mahusiano, yani akipigwa mtoso, maisha yanaendelea, watu wanasema ah, mtoto wa fulani amelelewa.
Okay.
Kumbe mzazi amewekeza vitu ndani yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo niseme tu kwamba vijana wana changamoto, lakini pia jamii yetu ina changamoto kwa sababu haijaweza kumwandaa kijana kukabiliana na changamoto mbalimbali. Kwa mfano, tuna changamoto sasa hivi ya vijana kutokuwa wajasiri.
Okay. Okay.
Kuna bwana mmoja anafundisha kwenye mtandao anasema kila familia sasa hivi inatakiwa iwe na mtaala wa ususuani. Anasema, anaitwa Bwana Jolam, anasema ususuani ni elimu ya kufundisha vijana na watoto kuwa majasiri, kuwa wavumilivu.
Mm. Okay.
Anatoa mfano anasema tuwe na jamii ambayo hata mzazi akifa watoto hawalii. Yaani wako ni wakakamavu, hawalii. Wanasema jamani, shujaa amemaliza mwendo wake, kwa hiyo tumpumzishe.
Mwendo.
Sio, umeelewa?
Mm.
Hatuna jamii ya namna hiyo. Hatuna jamii ya vijana ambao ni wavumilivu.
Yeah.
Kwa mfano mtu akiniambia ana changamoto nyingi, then what? Unahitaji kujua utaishije na hizo changamoto. Kwa uvumilivu unahitajika, na ndiyo malezi ambayo tunatakiwa tuwekeze kwa vijana nao au watoto.
Mm. Sawa, kabla ya kufika tamati, mtazamaji wa Gift Online TV angependa kufahamu sasa, kuna vitu vinamsumbua, ana stress, ana mawazo, tayari ugonjwa ulishamfikia, afanye nini? Maoni yako ni yapi ama ushauri wako ni upi?
Cha kwanza lazima tujue dalili za changamoto au matatizo ya afya ya akili ili mtu ajue anahitaji msaada wa namna gani.
Okay. Ndio. Ndio.
Nilizungumza zile ngazi tatu, lakini pia afya ya akili ina changamoto moja.
Ndio.
Una uwezo wa kujua mambo mengine kuhusu wewe, una uwezo wa kuambiwa mambo mengine kuhusu wewe, lakini usiwe tayari kukubali kwamba una changamoto.
Okay. Mm. Okay.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Huwa tunasema hivi, afya ya akili ina uwezo wa kukuambia wewe unaumwa kidole, mguu, kidole cha mwisho kidogo, kwenye ukucha kwa juu.
Mm. Okay.
Ina uwezo wa kukwambia hivyo. Na ndio maana ukisikia mahali panawasha huwezi kujikuna eneo ambalo ni karibu na hapo panapowasha.
Mm.
Inakwambia direct kwamba jikune hapa.
Yeah.
Lakini yenyewe ikiwa na changamoto haina uwezo wa kusema leo mimi naumwa. Ndio maana mtu anaweza kuwa na changamoto ya afya ya akili, ukamwambia akamwambia mimi ndivyo nilivyo. Lakini sio kweli.
Mm.
Kwa hiyo lazima tujue viashiria kwamba labda mtu anajitenga na watu, anapata msongo wa mawazo uliopitiliza, anakuwa na sonona, anakuwa na huzuni, lakini pia anakosa usingizi au anachukulia vitu katika namna ambayo sio sawa.
Okay. Okay.
Hivi unajua kuna watu wanaona kila kitu ni kibaya.
Ndio.
Kuna watu wanaona kila siku maisha ni magumu.
Mm.
Maisha hayajawahi kuwa magumu kila siku. Kuna siku yanakuwa magumu kwa sababu ya hali fulani, lakini kuna siku yanakuwa na afadhali.
Mm.
Kuna siku yalishawahi kuwa mazuri. Lakini mtu anambia, kila siku mwambia anakuambia kama kawa. Sasa kama kawa maana yake wewe maisha kwako kila siku yako hivyo hivyo?
Hapana.
Hapana. Kwa hiyo namna tunavyochukulia vitu pia tunatakiwa tujue kwamba hii ni dalili mojawapo ya changamoto ya afya ya akili.
Mm. Ya akili.
Lakini kuna watu wengine hawaamini kwamba kufanikiwa ni hatua. Yaani wanaamini kwamba kama ambavyo risasi inatoka kwenye bunduki basi na mafanikio ndivyo hivyo. Yaani kwamba ukianza kitu kinafanya faa, kinaenda kinapiga, mafanikio yanatokea.
Mafanikio.
Lazima tuamini kwamba kila jambo unalotaka kufanikiwa kuna mchakato.
Okay.
Hata Gift Online TV hamkutarajia viewers mlionao sasa hivi siku ya kwanza wakati mnaanza.
Ndio.
Sio, umeelewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo lazima tuamini. Lakini pia unawezaje kuamini kwamba vitu lazima viwe kama unavyotaka wewe na visiwe tofauti na unavyotaka wewe? Sio, umeelewa?
Okay. Ndio.
Yaani utasikia watu wanalaumu. Yaani mtu kunaweza kuamka kuna baridi lakini analaumu. Kwa hiyo unaweza kuzuia baridi isitokee leo.
Hapana.
Kikubwa katafute masweta memoria uvae, kwa sababu kesho kutaamka kuna baridi zaidi ya hiyo.
Okay.
Kwa hiyo tutengeneze mfumo ambao kila mtu anapoishi ajue kwamba leo nimekosa, lakini kwa sababu jana nilikuwa nacho, hebu leo niwe na utulivu ili kesho nitafute kingine kipatikane. Kwa hiyo lakini pia watu kuwa na maisha ya kulalamika lalamika.
Mm.
Mimi najua ukiona watu wanalalamika sana pia ni tatizo, ni dalili ya changamoto ya afya ya akili.
Okay.
Lakini kulaumu. Yaani kuna watu wanasema mimi sijasoma kwa sababu mzazi wangu hajanisomesha. Sawa. Winfrey Oprah alisema hivi, ukiona kuna jambo lolote unalaumu, wewe binafsi ujue wewe una wajibu wa kulifanya.
Mm.
Yaani kama mtu hajasoma sema mimi mzazi wangu hakunisomesha. Siku hizi shule zipo. Wewe tafuta hela yako, nenda.
Yeah.
Kama una kipande cha ardhi kata, uza, nenda kalipia ada, nenda shule.
Yeah.
Sio, umeelewa eh?
Ndio.
Wewe sijui wanawake wa siku hizi wanasumbua. Jitengeneze wewe sio msumbufu ili waje ambao wanakujua wewe sio msumbufu. Na kuna wengine wanasema wanaume siku hizi ni wabaya.
Okay.
Jitengeneze basi wewe mzuri, utakutana na ambaye sio mbaya. Sio, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo tumefika mahali watu wanajaribu kujaji vitu katika umoja kwa kundi, lakini kumbe tatizo ni changamoto ya afya ya akili. Lakini mwisho wito wangu ni kwamba ukiona watu wako wa karibu wanakuelezea jambo kuhusu wewe ambalo sio sawa, tabia, mawazo, hisia, kuwa mwepesi wa kusema jamani, mmejuaje kwamba mimi siko sawa?
Mm.
Yaani kwa mfano Toby, ukiambiwa na Esther hapa kwamba Toby leo hauko sawa, usiseme mimi niko sawa. Mwambie nashukuru kwa kuliona hilo. Wewe unahisi ni nahisi kuna kitu moja mbili tatu sitaweza kukuambia, lakini nafikiri nitafute mtu nimuelezee. Sio, umenielewa?
Ndio.
Okay.
Na watu wetu wa karibu ndio wanaoweza kujua jana nilikuwaje, leo siko kama nilivyokuwa jana.
Mm.
Hasa watu wetu tunaofanya nao kazi, kwa sababu ndio tunakaa nao muda mwingi kuliko watu wa nyumbani.
Mm. Ndio.
Nyumbani Tobi, wewe unaweza kaamua ukawa unarudi usiku watu wasikuone, na asubuhi ukaondoka hawajaamka. Lakini ofisini hapa utakaa masaa yasiyopungua 8.
Yeah.
Esther atajua leo ulivyokuja ni tofauti na jana. Kwa mfano amekuona unakuja uko smart, umepiga pasi vizuri, siku anashangaa umekurupuka unakuja kwenye kipindi shati hujapiga pasi. Lazima akuulize kwa sababu hajazoea kuwa hivyo. Usianze kusema wewe unaingilia maisha yangu. Mwambie nahisi kuna kitu hakiko sawa, lakini nafikiri tukimaliza kipindi tunaweza tukazungumza. Au unafikiri niende wapi nikazungumza? Na mimi namba yangu ya simu Esther anayo. Sasa kwamba bwana nipe namba ya yule mwanasaikolojia nimuulize hata kwa simu kwamba mbona leo sijisikii, mambo yakienda sawa, kuliko ukachukua hatua ukifikiri unatafuta majibu na mwisho wa siku ukaleta disaster kwenye familia.
Vizuri.
Kwa hiyo wito wangu, ukiwa na changamoto, ukiambiwa una changamoto, hebu hatua ya kwanza kubali kwamba una changamoto. Na Tiba namba moja ya matatizo ya afya ya akili tunasema ni acceptance, kukubali kwamba tatizo ninalo.
Okay. Okay.
Hiyo ndio tiba namba moja.
Moja.
Tutakwambia kile cha kufanya, lakini wewe umeshakubali kwamba nina changamoto. Ukikataa, tutakupeleka mpaka kwenda hospitali kulazwa, huku tumekufunga kamba na bado unakataa. Si umeelewa? Kwa hiyo tuanzie huku mwanzo. Hii ni elimu ambayo inaweza kutusaidia kutokufika kwenye hizo hatua.
Okay.
Yeah.
Sawa, nikushukuru sana kufika katika kutoa elimu kuhusiana na afya ya akili, lakini pia natumaini watazamaji wa Gift Online TV wamepata kitu, wamejifunza kitu. Nikutakie tu siku njema, endelea kufuatilia Gift Online TV.